Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Qatar imefanya mazishi ya kitaifa kwa heshima ya watu 6 waliouawa katika shambulio la anga lililofanywa na Israel jijini Doha. Shambulio hilo lililenga viongozi wa Hamas waliokuwa kwenye majadiliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka. Tukio hilo limeacha majonzi makubwa ndani ya Qatar na kuibua hasira kwa ulimwengu wa Kiarabu. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni wanachama watano wa Hamas na askari mmoja wa usalama wa Qatar, Koplo Bader Saad Mohammad Al-Humaidi. Waliokufa walijumuisha pia Humam Al-Haya, mwana wa kiongozi wa Hamas Khalil Al-Haya, pamoja na Jihad Labadi ambaye alikuwa meneja wa ofisi ya Al-Haya. Miili ya marehemu ilifunikwa kwa bendera za Palestina na Qatar kama ishara ya heshima na mshikamano. Hafla ya mazishi ilianza katika msikiti wa Imam Muhammad Ibn Abdi Al-Wahhab jijini Doha, ambapo mamia ya waombolezaji walihudhuria sala ya janaza. Baada ya ibada hiyo, miili ilisafirishwa hadi makaburi ya Mesaimeer kwa mazishi ya mwisho. Usalama uliimarishwa kwa kiwango kikubwa na gwaride la heshima liliambatana na miili hiyo likionyesha hadhi kubwa waliopewa waathiriwa. Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alihudhuria mazishi na kusimama pamoja na waombolezaji. Uwepo wake uliashiria msimamo wa Qatar wa kulaani shambulio hilo ambalo serikali yake imelitaja kama ugaidi wa kiserikali na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Tukio hilo pia limepokelewa kwa mshikamano kutoka mataifa ya Kiarabu, huku viongozi mbalimbali wa kikanda wakilaani hatua ya Israel na kuahidi kuunga mkono Qatar. Wakati huo huo, Hamas imesema kwamba shambulio hilo lililenga kuua viongozi wake wakuu na kusitisha mazungumzo ya amani yanayoendeshwa na Qatar pamoja na Misri. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Hamas waliorodheshwa kuwa walengwa hawakuonekana katika mazishi, jambo lililoacha maswali mengi kuhusu hali zao. Licha ya ukimya huo, tukio hili limeibua mvutano mkubwa wa kidiplomasia na kuashiria kuongezeka kwa mzozo wa kikanda.